Akisoma shtaka hilo namba 3 la mwaka 2025 mbele ya mahakama ya wilaya ya Kiteto, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Yahaya Mzee Keleja amemtaja mtuhumiwa huyo kwa jina kuwa ni Slomo Mnyindo Mtero mwenye umri wa miaka 32. Amesema mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria kupambana na rushwa sura ya 229 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Amesema mshtakiwa kwa makusudi akijua kuwa ni kosa kisheria Disemba 16 mwaka 2024 huko katika maeneo ya kata ya Sunya aliomba rushwa ya kiasi cha shilingi 600,000 ili atoe ruksa kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Asamatwa ili alime ndani ya msitu wa Sulendo kinyume cha sheria. Kufuatia madai hayo, kikosi cha kupambana na rushwa TAKUKURU hapa wilayani Kiteto kikaweka mtego kwa mtuhumiwa huyo kisha kumkamata Disemba 17 mwaka 2024 akiwa na kiasi cha shilingi 90,000. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo mbele ya hakimu Losioke alikana shtaka lake hilo kisha kurejeshwa rumande baada ya kukosa dhamana ya kukidhi masharti ya mahakama hiyo. Hivyo shauri hilo limepangwa tena kusikilizwa Januari 28 mwaka 2025 nje ya mahakama. Dodoma TV tumezungumza na baadhi ya wananchi kuhusu kesi hii.
Mahakama isikilize kesi hizo kwa haraka ili wananchi waweze kupata haki zao kwa haraka na kwa usahihi zaidi, kwa sababu inapokuwa inachukua muda mrefu unakuta mwananchi anapoteza muda mwingi, pia haki yake inachelewa kupatikana.
Kuna hizi kesi za TAKUKURU, tunaomba watu waweze kufanyiwa haraka zaidi wa kusikilizwa kesi zao. Zikichelewa mtu anakosa haki yake ya wakati.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii.